Kwenye maisha yetu. Mwenye Biblia naomba asome Matendo ya Mitume 16:26. Anayeweza kusoma 16:26 naomba asome.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 26. Ghafla ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi.
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Hebu sema ghafla.
Ghafla ghafla,
Ghafla. Asema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Endelea.
hata misingi ya gereza ikatikisika,
Hata misingi ya lile gereza ikatikisika,
na mara hiyo milango ikafunguka,
na mara hiyo milango ya lile gereza ikafunguka,
vifungo vya wote vikalegezwa.
vile vifungo vya wote vikawa vimelegezwa. Pigie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Biblia unakutana na maneno ya Mungu yanaweza yakawa yanazungumza kana kwamba ni wakati uliopita, lakini ni kazi ya sisi wahubiri maneno haya kuyaleta katika uhalisia wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ya mhubiri sasa katika uongozo wa Roho Mtakatifu kuyahubiri maneno hayo katika wakati wa sasa, kwa sababu Mungu yeye yule jana na leo na hata milele. Mahali hapa tuliposoma kwenye Matendo ya Mitume anasema ghafla, pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu ambaye ana kifungo cha aina moja ama nyingine, mchana wa leo tunahitaji tukamwombe Mungu, Mungu aliyeyatenda haya wakati ule kwa ghafla bila kutarajia. Anasema ghafla gereza misingi yake ikatikiswa na vifungo vya wote, sio mmoja, wote waliokuwa mahala pale vikalegezwa. Maana yake vikawaachia, maana yake wakafunguliwa. Pigie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo tunaona hawa watu walikuwa kwenye gereza, lakini mimi sitaki nihubiri kwa habari ya gereza. Neno langu la msingi nililopewa ni kwa habari ya msingi. Hebu sema msingi. Msingi. Kila kitu unachokiona kipo kwa sababu kina msingi wake. Kama hakina msingi hakiwezi kuwepo. Matatizo nilionayo mimi yanayoendelea kung'ang'ana yana msingi wake. Lakini ikiwa imefika wakati Bwana ameamua kuingilia kati, akaamua kutikisa ule msingi wa hilo tatizo linalonifunga, ninaamini hakika tatizo hilo haliwezi kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokiona kina msingi wake. Hata dunia hii tuliyomo iliyoumbwa inayo misingi yake. Mungu kuna misingi ambayo ameiweka kwa ajili ya kuisimamisha dunia hii. Misingi hii ingawa hatuioni kwa macho ya damu na nyama, lakini dunia ipo kwa sababu inayo misingi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnafahamu dunia hii ni sayari, eh? Wale mliokwenda shule mnajua dunia ni sayari, si ndio? Ni dunia kubwa la mviringo linalozunguka kwa kasi kubwa, sio kasi ndogo, lakini lipo miaka nenda miaka rudi, limeendelea kusimama. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alipoiumba dunia hii ya kukaa wanadamu aliiwekea misingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila jambo unaloliona lipo kwa sababu lina msingi wake. Kuna misingi ya aina mbalimbali. Kuna msingi ulio bora na msingi usio bora. Mimi nataka niongelee yote, lakini ule usio bora tunakwenda kumwomba Bwana, Bwana akautikise, Bwana akauondoe, Bwana akaubomoe, Bwana akatutengeneze, tukarudi katika hali ya upya kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna aina kuu mbili za misingi. Kuna msingi ulio bora na msingi usio bora. Nimekwambia kwamba kila jambo lina msingi wake. Dunia hii ina msingi wake. Zaburi Mstari wa 11 na 12, kama umepata tusomee hapo. Tuanze kuiona misingi mbalimbali, halafu baada ya hapo turudi kwenye msingi wa tatizo lako, msingi wa tatizo langu. Baada ya hapo tukamwombe Bwana mwenye uwezo wa kutikisa misingi, hata gereza milango yake ikafunguka, hata vifungo vikalegea, hatimaye tukawekwa huru. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Zaburi 98, 11, 12. Misingi ya dunia. Dunia ipo kwa sababu kuna misingi yake. Ukipata unasoma haraka haraka ili tuokoe muda. Zaburi 89, 89, 11. 89, 11 na 12. Zaburi.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Mungu ni mali yako, mali yako.
Mungu ni mali, mbingu ni mali yake Mungu.
Mbingu ni narudia.
Rudia tena.
Mbingu ni mali yako,
Mbingu ni mali yako Mungu,
nchi nayo ni mali yako.
na nchi hii tuliyoko hapa ni mali yako Mungu. Ukaumba mbingu ni mali yako, ukaumba na nchi ni mali yako Mungu.
Ulimwengu na vyote viujazavyo ndiwe ulivyoupiga msingi wake.
Ulimwengu wote, wanadamu, miti, mimea, magari, mandege, mambo yote ya ulimwengu ndivyo ulivyoweka msingi wako.
Kaskazini na kusini
Ukaweka kaskazini na kusini, ndio uliyeziumba.
ndiwe uliyeziumba. Tabori na Halimu.
Inatosha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wanaojua mambo haya kwamba dunia ipo kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ambayo ameiweka katika zile pande kune za nini? Za dunia. Hata dunia inasimama, jitu kubwa inaendelea kuwepo kwa sababu liko kwenye msingi. Kwa hiyo mahali hapa anasema mbingu hii ni mali yako na nchi hii ni mali yako na ulimwengu na vyote vijazavyo dunia vyote ndiwe Bwana uliyeviweka kwa msingi wako. Kila kitu kipo kwa sababu kuna msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wanapita kwenye changamoto mbalimbali za maisha. Mimi nakwambia ukweli, changamoto yoyote unayoipitia ina msingi wake. Kama haingekuwa haina msingi, isingeweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ulionayo, changamoto nilionayo inasimama kwa sababu kuna msingi. Sasa msingi ule inawezekana ni miongoni mwa misingi isiyo bora, ambayo mahali hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hawa watumishi wa Bwana waliweka kwenye gereza. Ile gereza lilikuwa na msingi usio bora, usio wa haki, lakini ghafla, hebu sema ghafla. Anasema ghafla milango ya lile gereza ikatikiswa na misingi yake ikatikiswa, milango ikafunguka, vifungo vikawaachia, wakawa huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Isaya 48:13. Kila jambo unaloliona lina msingi wake, haliwezi kuwepo bila msingi. Hata wokovu wako una msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 48:13, twende haraka haraka.
Nitasoma.
Ehe.
Anasema, naam, mkono wangu umeweka msingi wa dunia,
Naam. Mungu anajieleza mwenyewe, anasema naam, mkono wake ndio uliouweka msingi wa dunia hii,
na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu.
na mkono wake Mungu wa kuume umezitanda hizi mbingu unazoziona.
Niziitapo husimama pamoja.
Anaposema simama, mbingu zinasimama. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo kuna msingi wa kila jambo. Dunia hii usiangalie hivi hivi, inao msingi wake. Lakini tukiachana hata habari ya dunia jinsi ilivyoumbwa na Mungu akaiweka kwenye msingi wake, hata jengo hili tuliyomo sasa lina msingi wake. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hapa kuna msingi. Hebu sema hapa kuna msingi. Sema hapa kuna msingi. Inawezekana wewe hujui, mimi najua huu msingi kwa sababu wakati tunajenga nilikuwepo. Hapo ulikokaa hapo chini kuna bonge la kifusi, kuna mibao tulipanga panga humu ndani kwa ajili ya kuimarisha msingi. Lakini hata kabla hatujaweka mawe hapa, tulipokuwa tunajenga ukuta huu, ule ukuta ulishuka chini. Angekuwepo mtumishi wa Bwana angekwambia upande wa huku kuna mteremko, zilikwenda tofali, sikumbuke zilikuwa ni kama futi Tukaweka nyumba hii, tukautengeneza msingi, nyumba ikawa imara kama unavyoiona sasa, na jengo hili linasimama kwa sababu liko juu ya msingi. Pige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata majengo yana nini? Yana msingi. Tusome kwenye kitabu kile cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza 5:17. Changamka uwe mtu mwenye kufungua Biblia. Kama hutaki kufungua usio unakuja naye basi. Unakuja naye kanisani, mhubiri anasema fungua, haifungui. Sasa unakuja naye ya nini? Wafalme wa Kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. Nyumba nazo zina msingi.
Amen.
Hakuna jambo lisilokuwa na msingi.
Nitasoma. Anasema mfalme akaamuru,
Mfalme akaamuru, nao wakaleta mawe mikubwa mikubwa, mawe yenye thamani, ili wauweke msingi wa nyumba
nao wakaleta mawe makubwa mno ya thamani, ili wauweke msingi wa nyumba kwa mawe yaliyochongwa.
kwa mawe yaliyokuwa yamechongwa na kunakishiwa nakishiwa. Kwa hiyo hata nyumba, ndugu zangu, zina msingi wake. Hata kama ni ya nyasi, lazima ina msingi wake. Haiwezi kuendelea kuwepo pale kama haina msingi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa nilikwambia kuna msingi ulio bora na msingi usio bora. Misingi yoyote isiyo bora, tunakwenda kumwambia Bwana, iangalie misingi hii, tunakuomba kwa ghafla, kwa mara hii tena ukaruhusu uwezo wako ukashuke katika Roho Mtakatifu, ukaitikise misingi hii Bwana, ukatikise misingi hii Bwana, ili milango iliyonifunga mimi ikafunguke, ili vifungo vilivyonifunga mimi vikalegee katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata shetani kuwepo kwake kuna msingi. Kama msingi wa shetani haupo, hawezi kuwepo. Na msingi wa shetani ni dhambi. Ili shetani aendelee kutenda kazi na aendelee kuwepo ni dhambi tu. Ukitenda dhambi, maana yake umeweka msingi wa nani? Wa Ibilisi. Ili usije ukaweka msingi wa Ibilisi, basi wewe ni mtakatifu, basi wewe ni mwenye haki. Ukifanya hivyo, utakuwa umeubomoa msingi wa Ibilisi, umeuweka msingi wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi upo Bwana. Jambo haliwezi kuwepo bila kuwa na mahala ambapo limeshikilia. Labda nikitumia neno msingi kwako ni msamiati. Msingi maana yake ni jambo linalowekwa kwanza ili lingine lifuate baadaye. Jambo linalotangulizwa kwanza ili mengine yafuate baadaye. Ndio maana nasema tunakwenda kwa ajili ya elimu ya msingi. Unapata ile elimu ya A, E, I, O, U, B, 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 U, unasoma unaelewa sasa. Ndio msingi ule umewekwa ili baadaye kama ikiwezekana uendelee kusoma na kusoma na kusoma, na kama itaingia hapo, lakini utakuwa unajua kusoma Kiswahili na hata Kiingereza neno moja moja. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo msingi upo, wokovu wenyewe una msingi. Isaya 28:16 tusome hapo. Kitabu cha Isaya 28:16 inasemaje? Isaya 28:16, na mwingine atafutie Habakuki 3:13.
Nasoma
Twende kwanza Isaya.
Isaya 28:16. Nasema, kwa ajili ya hayo Bwana
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama,
Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni,
naweka jiwe katika Sayuni.
liwe msingi.
Hili jiwe ndio liwe namba moja. Ili ujenge msingi wowote unatakiwa uweke jiwe. Msingi ulio imara hujengwi kwa majani, kwa nyasi, kwa matopetope, unajengwa kwa jiwe. Hebu sema unajengwa kwa jiwe. Sema jiwe limekwisha wekwa, naye sio mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo anasema basi Bwana asema hivi, ataweka jiwe namba moja. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema Yesu namba moja, Yesu namba moja, Yesu namba moja, Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Endelea mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo Bwana asema hivi,
Jiwe lililojaribiwa,
jiwe ambalo limejaribiwa,
jiwe la pembeni lenye thamani.
yaani hili litajaribiwa na litashinda, litakuwa ni jiwe la thamani. Yaani wengi watalikataa, wataliona kama vile halifai, kama vile ni la pembeni, kumbe ni jiwe kubwa la thamani, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea.
Amina. Msingi ulio imara,
Ni msingi ulio imara.
yeye aaminie hatafanya.
Yeye aaminie hatafanya haraka wala hatatayarika. Pigie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo wokovu wako pia unao msingi. Wokovu tulionao msingi wake ni Yesu Kristo ambaye ndiye jiwe namba moja. Habakuki 3:13.
Amina. Nitasoma.
Ehe.
Anasema, ukatokee kwa ajili ya wokovu wa watu wako,
Bwana Yesu ukatokee kwa ajili ya wokovu wa watu wako mchana leo,
kwa ajili ya wokovu wa masihi wako,
kwa ajili ya wokovu wa Masihi wako mpaka mafuta wako Bwana,
ukakiponda kichwa cha nyumba ya waovu,
ukaponde ponde kichwa cha nyumba ya misingi ya shetani ambayo ni uovu. Bwana Yesu ukaponde ponde mchana wa leo
ukiuweka wazi msingi hata mwambani.
msingi wako Bwana Yesu wa haki, wa utakatifu ukadhibitike mchana wa leo. Pigie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 3:9 mpaka 12, na mwingine angalia Waefeso 2:20. Iko misingi iliyo bora. Wokovu una msingi. Nyumba inapojengwa ina msingi. Kila jambo lililosimama lina msingi. Iko misingi ambayo sio bora, hiyo inakwenda kutikiswa mchana wa leo. Wakorintho wa kwanza 3:9-12. Kimwona mwenzio analala, msaidie kwa kumwamsha.
Amina. Wakorintho wa kwanza 3:9 hadi 12. Anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Maana sisi na mimi na wewe ni wafanyakazi pamoja na Mungu.
ninyi si shamba
Sisi sio shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
la Mungu, ni jengo la Mungu, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa
Kwa kadri ya neema ya Mungu tunayopewa,
mimi kama mkuu wa ujenzi
huyu mtumishi wa Mungu ambaye alitangulia kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, alitangulia naye kuweka msingi,
mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anayejenga juu yake.
na mwingine anaendelea kujenga juu ya msingi wa wokovu huu.
Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Aha, kumbe wokovu una msingi wake. Basi kwenye msingi wa wokovu ambapo jiwe namba moja ni Kristo Yesu, kila mmoja aangalie jinsi anavyoendelea kujenga juu ya huo msingi ambao tayari umekushawekwa. Endelea.
Anasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka
Msingi mwingine hakuna mwingine anayeweza kuweka, umekwishawekwa tayari,
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
isipokuwa ni ule ambao Mungu amekushaweka wa wokovu katika Kristo, yaani Yesu Kristo.
yaani Yesu Kristo.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mwambie mwenzio kwamba tuko kwenye msingi, tena ni msingi imara, tena ni msingi mkubwa, umekwishajengwa tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Waefeso niliyosoma hiyo, Waefeso 2:20 inasemaje?
Waefeso 2:20, tasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ehe. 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 Unasikia maana yake nini? Maana yake tayari msingi upo, uokovu unao msingi, msingi ambaye ni Kristo, yeye ndiye jiwe namba moja. Msingi umejengwa na Mungu ambaye hakuna mwingine anaweza kuujenga isipokuwa ule ambao umekushawekwa. Sasa wako watu ambao ni mitume, wako watu ambao ni manabii ambao wamejenga kwenye msingi huu yale yote walioyahubiri, yale yote walioyafundisha, yale Isimame, ina msingi wake. Hata kiti cha enzi cha Mungu kina msingi wake. Kama ukipelekwa leo hii mchana wa leo ukaenda moja kwa moja mbinguni ukafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, pale kuna msingi wake. Ukiwa haupatani na ule msingi, umekwisha kabisa. Pale hakuna rushwa, pale hakuna ubabaishaji, pale hakuna unajua unajua, hakuna. Kila kitu kina msingi wake. Anasema kiti chako cha enzi nacho kina msingi wake. Zaburi 89:14. Kila kitu kina msingi. Kila kitu unachokiona kina msingi wake. Hakikisha unatafuta kujua matatizo yanayokuzinga wewe, msingi wake ni nini? Je, kuna mtu ulimdhulumu? Kitu gani kimetokea mpaka ukawa na hali hiyo inayokusibu? Kuna mtu ulimtapeli? Kuna mtu ulizaa naye ukamtelekeza? Kuna mtu anakuroga? Kuna wakati ulienda kwa waganga wa kienyeji, pengine ndio msingi wa matatizo yanayokuandama. Ni matatizo yaliyokufuata baada ya kuokoka au kabla ya kuokoka, ulikuja nayo kwenye wokovu, hata sasa yanaendelea kusimama. Elewa msingi wa changamoto yako wewe, na shughulika na msingi. Na mchana wa leo utakwenda kumwambia Bwana, uliyetikisa ile misingi ya gereza, milango ikafunguka. Utakwenda kumwambia Bwana, uliyevifungua vile vifungo wakati wa watumishi wako Bwana, ghafla na kuomba na leo tena ukatikise misingi hii inayosimamisha shida kwenye maisha yangu, misingi hii inayoweka magonjwa, misingi hii inayoweka mauti, misingi hii Bwana, naomba ukaitikise. Kiti cha enzi kina msingi wake.
Ndio.
Kiti cha enzi, Zaburi 89:14. Aliyepata
Amina. Anasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako,
haki na hukumu ndio msingi wa kiti cha Mungu.
fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako.
Fadhili na kweli na huzuria mbele uso, lakini msingi ni haki na kweli. Anasema natembea katika njia ya haki nipate kuwarithisha baraka wale walipendao, wale walipendao, wale walipendao. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea Zaburi 97:2. Kila jambo unaloliona lina msingi, linao msingi, la sivyo lisingesimama.
Amina.
97:2 Zaburi na 102:25. Tumalizie hapo, twende kushughulika na hayo ambayo yanatusibu sisi.
Anasema mawingu na giza yamzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake.
Mawingu na giza vinaweza kuwa vinamzunguka, lakini anasema haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake. 102, malizia hapo. 102:25.
Hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi,
Hapo mwanzo aliuweka msingi wa nini? Wa nchi.
na mbingu ni kazi ya mikono yako.
Mbingu hii ni kazi ya mikono yako,
Hizi zitaharibika, bali wewe utadumu
bali wewe unadumu milele na milele.
milele.
Ukishauondoa msingi, kitu hicho hakiwezi kusimama. Tunaelewana mpendwa? Sasa misingi hii hatuwezi kuiondoa kwa uwezo wetu sisi. Mwenye uwezo wa kutikisa misingi, mwenye uwezo wa kuibomoa, mwenye uwezo wa kutenda hayo, kuondoa vifungo, kufungua milango ni Yesu Kristo peke yake, Mwana wa Mungu aliye hai. Pigie makofi na vigelegele. Kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 49 unasemaje? Luka 6:49. Luka 6:49 soma. Hakuna aliyepata Luka 6:49.
Lakini yule aliyesikia
Lakini yule aliyesikia maneno ya Mungu ila hatendi,
ila hakutenda, mfano
Ni mfano wake ni mtu ambaye ameenda kwenye michanga michanga tu, amefikia fikia hapo akaweka nyumba tu
pasipokuwa na msingi.
pasipokuwa na msingi.
Mto ukaushukia kwa nguvu,
Yaani ukija mto unaishukia hiyo nyumba, yaani inaanguka mara.
ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Maangamizi ya nyumba iliyo kwenye michanga michanga, haina msingi, haina tofali za sementi, yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo jambo lolote ambalo halina msingi haliwezi kusimama. Linaweza kusimama kwa sababu kuna msingi, na uwezo kusimamisha shughuli msingi yupo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie mwenzako kama umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Twende sasa kwenye mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamaliza tu, muda sio mrefu. Matendo ya Mitume ile tuliyosoma 16:26 pale. 16:26 anasema ghafla ghafla misingi ikatikiswa ya lile gereza, milango ikafunguka, vifungo vikawafungukia wote. Misingi ya matatizo yanayotusibu nimekwambia inawezekana iko mingi, lakini mimi naufahamu msingi mmoja. Huu ni msingi wa uchawi wa kutumwa. Wako watu kule nje, anasema kule nje kuna mbwa, kule nje kuna wachawi, kule nje kuna washinzi wasiokutakia mema wewe, ambao kila wakati wanawaza kukuona unaharibikiwa, kila wakati wanakimbizana kwa waganga na kuutafuta uchawi ili wapate kukuroga. Kwa hiyo kuna msingi wa uchawi wa kutumwa, na msingi huu unajengwa juu ya mchawi ambaye lazima tumpige kwa jina la Yesu mchana wa leo. Yoyote anayekuroga wewe, yoyote anayekutumia uchawi wewe kwa ajili ya kukuharibu, tunakwenda kumwambia Bwana, katikise msingi huu, kamtikise mchawi huu, kamtikise mchawi huyu, kamtikise mchawi huyu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Na katika msingi huo yuko pia mshirikina aliyekwenda kwa mchawi ili urogwe wewe. Huyu anaitwa mshirikina, apigwe kwa jina la Yesu. Tumwambie Bwana, huyu mshirikina ukampige kwa jina la Yesu, lakini Bwana usiondoe roho yake, umpe kutubu, umpe kukujua wewe, lakini kwanza cha moto akakipitie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yale mabaya aliyokuwa anayaleta kwangu mimi, Bwana ukayageuze yakamrudie mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tunaambiwa tuwe na huruma, eh? Huruma, mtu anakutesa na unajua kabisa anakuroga, unamwangalia tu. Piga kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwambie Bwana, hapa kuna uchawi imetumwa, mimi sikuwa hivi. Nasikia moyo unaenda mbio, nikilala usiku naweweseka, ninaitwa na kurupuka, nataka kutoka nje. Huu sio wokovu. Hapa lazima kuna kitu kimetokea, nacho sio kingine, lazima kuna msingi wa uchawi wa kutumwa. Kuna mtu ambaye ananiwangia. Bwana, naomba ukakutane pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ukamwaibishe, ukamfedheheshe, ukamkamate mchana peupe. Bwana, watu wote wakamuone akija usiku kwenye nyumba yangu, asubuhi Bwana wakamkute hapo, watu wote wakatambua ya kwamba huyu ni mwana wa Ibilisi, huyu ni mwana wa laana, huyu ni mchawi. Apigwe, apigwe, apigwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakwenda kumwambia Bwana akatikise msingi huu wa uchawi wa kutumwa, ambao kuna mchawi pale, ambapo pale kuna mshirikina, lakini pia yako maagano ambayo mshirikina na mchawi wamekubaliana kwa ajili ya kuniangamiza mimi, kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Bwana akatikise maagano hayo, Bwana akayafukue maagano hayo, Bwana akatikise maagano hayo, Bwana akatikise maagano hayo. Oh, katika jina la Yesu, pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Bwana, shangilie Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, misingi ya uchawi inakwenda kutikiswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana pia kuna misingi ya uganga uganga. Kama uko katikati yetu na bado unategemea mambo ya uganga uganga, uko kanisani kiunoni kuna irizi. Oh, leo unakwenda kuumbuliwa, leo unakwenda kuumbuliwa, leo unakwenda kuumbuliwa, leo unakwenda kuumbuliwa, leo unakwenda kuumbuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Misingi ya uganga ambaye nyuma yake yuko mganga, mganga huyo anayekupa madawa anakwenda kupigwa kwa jina la Yesu, anakwenda kupigwa na maagano yako yote na mailizi yako yote yanakwenda kufyatuka sasa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko misingi ya laana za wazazi. Ingawa umeokoka, lakini inawezekana pamoja na kwamba umempa Yesu maisha, bado kuna mambo yanakufuatilia fuatilia ambayo yanakuja kwako kwa sababu ya wazazi wako walivyokuwa wameyafanya fanya, yanaendelea kukudai kwamba wewe urudi kule. Hiyo misingi hiyo, hayo maneno yaliyotamkwa na wazazi, hayo maagano haya yaliyowekwa na wazazi wako, leo Bwana Yesu anakwenda kuyatikisa katika uwezo wake, katika jina lake, katika Roho wake Mtakatifu, kwa damu yake. Chochote kinachokutesa lazima kiondolewe, lazima kiondolewe, lazima kiondolewe. Wengine matatizo yenu yamekuja baada ya nyumbani kuwepo na mafarakano. Kuna watu walikufa huko majumbani, vifo vyenye utata utata, mapepo yakaingilia kati, vita ikasimama. Sasa anaendelea kukutesa, sasa anaendelea kukuandama. Hiyo ni misingi, lazima ivunjwe, lazima iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote unachokijua kwamba mimi naamini tatizo lilionayo hili ni sababu ile, ni sababu ile, tunakwenda kukishughulikia. Wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajua. Hakuna mtu awezaye kujua mambo ya mwanadamu isipokuwa mwanadamu mwenyewe na roho yake ikae ndani mwake, na Mungu Baba. Yesu Kristo anajua, Mungu Baba anajua, Roho Mtakatifu anajua, na wewe unajua ya kwamba changamoto yako inatokana na nini, ya kwamba changamoto yako inatokana na mganga ambaye ni babu yako. Kila kukicha yule mganga anajaribu kukurudisha nyuma, anajaribu kutuma makombora. Unafahamu kabisa ya kwamba yuko jirani yako ambaye anakwenda kwa wachawi. Unafahamu kabisa katika maisha yako ya kwamba kuna vita inainuka kutoka kwa mababa, kutoka kwa mabibi, kutoka kwenye familia yenu. Unapambana, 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 lakini bado unaona hali inakuwa ngumu. Yuko mwenye uwezo, yuko mwenye uwezo, yuko mwenye uwezo, yuko mwenye uwezo, yuko mwenye uwezo wa kutikisa, wa kutikisa, wa kutikisa misingi yote, misingi yote. Simama kwa miguu yako ukauone wokovu wa Bwana. Simama kwa miguu yako ukauone uwezo wa Bwana. Musa akawaambia wale watu ya kwamba msilie, simameni kila mmoja kwa miguu yake, akauone wema wa Bwana, akauone uwezo wa Bwana, akaone ya kwamba neno hili neno litokalo kwa Bwana ni neno lenye mamlaka, ni neno lenye nguvu, ni neno lenye kuponya, ni neno lenye ukali kupita upanga wao wowote ukatao kuwili. Jiachilie sasa mbele za Bwana. Funika macho yako kwa tahadhari, weka kwanza mizigo yako vizuri. Mashemasi, hakikisha hakuna mtu anayetoka nje. Weka mizigo yako vizuri, funga na pochi yako kila kitu. Kama unaweza kuweka mikono, weka pochi yako begani, fanya hivyo hivyo. Simama kwa miguu yako sasa. Hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana.
Mpendwa,